Lazima akuvute karibu. Kwa hiyo anajua mwenyewe akikuvuta karibu, utakaposogea uone kana kwamba yeye anaweza tayari. Kuna clip moja niliona, ni fupi sana. Hii clip inaaminika ni clip ambayo imetengenezwa kwa makusudi mabaya, na huyu mtu ameionyesha tu akionyesha, jamani msiruhusu watoto waangalie hizo movie. Ni kadogo tu. Mimi nikaona kadogo kale. Kuna mtu mmoja amechukua karatasi. Ile karatasi akaingiza kwenye photocopy machine. Akatoa photocopy ikatoka duara kama mwezi. Lakini cha ajabu ni duara la miujiza, kwamba akilishika namna hii, akiingiza mkono, mkono unatokezea kule, wakati ni picha tu. Sasa akajua hii itamsaidia kupata vitu. Kwa hiyo akienda kwenye friji, badala ya kufungua friji, anaweka ile karatasi mbele. Akiweka, akiingiza tu mkono, anatoa vitu kwenye friji, anakula. Sasa akasema, hey, nimepata kitu kizuri. Kumbe hii ndio dili sasa. Popote nikitaka kitu tu mimi naenda. Kwa hiyo akifika sehemu kuna likabati la kioo lina mandazi, anaweka ile karatasi yake. Akiweka tu, akiweka mkono, ametoa mandazi. Sasa akaenda sehemu ambayo ina safe yenye madola. Akaweka karatasi yake vizuri, akaingiza mkono. Mkono ukaingia. Ulivyoingia akatoa dola, akaziweka. Akafurahia, akaweka tena, akaingiza mkono, akatoa tena dola, pum. Akasema, kumbe kitu inafaa. Akaweka karatasi yake vizuri, akaingia mzima mzima kwenye sefu. Huku nyuma karatasi ikadondoka. Sasa unatokaje? Ndivyo shetani anavyofanya. Atakuentertain mara ya kwanza, utaona unafanikiwa. Mara ya pili unaona unafanikiwa. Mara ya tatu unafanikiwa. Ukiona unaendelea kufanikiwa na unamtii, atakuingiza kwenye sefu, karatasi itadondoka, huna pa kutokea. Najua kuna watu wananisikiliza walishafanya mambo kama haya. Na huenda hapo ulipokaa nyumbani kwako, iwe ni barabarani, popote, huenda somo hili limekugusa na unajiuliza maswali. Kama nimefanya hivi na nimeshaingia kwenye mikataba, nifanyeje? Nataka nikupe habari njema. Ukidhamiria ndani ya moyo wako, Yesu yuko tayari kukutoa. Yeye ndiye ana ufunguo mpaka wa hiyo safe. Anaweza kufungua na utoke. Rafiki zangu, mafanikio ya kweli yanapatikana kwa Yesu na si vinginevyo. Wafu hawajui neno. Acha habari ya kwenda kwenye makaburi na kuongea na waliokufa, hawakusikii, hawaelewi kinachoendelea. Unaongea we mwenyewe. Na kuna mwingine anakuambia kabisa, nimeenda, nimeongea, nimelia, nimejisikia nafuu. Kisaikolojia ni kwa sababu tu umeamini hivyo, kwa hiyo kamsongo kameisha, lakini hajui neno. Na kuna wakati mwingine unaweza kuona kabisa kama vile wanakutokea. Si kweli, ni ile Mungu ya herufi ndogo. Huyo ni shetani katika sura zake. Wathesalonike wa kwanza 4:13 kuna maneno haya: lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Kumbe kuna waombolezaji wa aina mbili. Kuna waombolezaji ambao wana matumaini na waombolezaji ambao hawana nini. Hii Biblia ingekuwa inaendelea kuandikwa mpaka leo, tungeongeza tena, kuna waombolezaji wa kulipwa. Wapo. Wapo kabisa. Kule da wapo, usiwe na wasiwasi. Una msiba wako, ndugu yako alikuwa ni jambazi, hakuna atakayelia hata mmoja, maana wameibiwa sana. Unatamani watu walie, unalipa hela. Kwa hiyo watalia hapo, watalia. Lakini pia kuna waombolezaji wengine wanaotafuta tu chakula. Yaani yeye katika kulipwa hayupo, na undugu na huyo mtu hayupo. Ila yeye anajua huwa kwenye misiba kunakuwa na chakula, naye pia yumo, anafika hapo analia. Ila mara nyingine pia nao wanakosea, maana analia anasema alikuwa best yangu kabisa, tumesoma naye primary, kumbe ni mtoto wa miezi 6. Sasa primary mlisoma naye lini? Ngoja nikwambie, wafu hawajui neno. Biblia inasema wamelala. Pastor Mlozi, nafikiri story utakuwa unaikumbuka.
Kuna doria ilikuwa inapigwa jijini Dar es Salaam miaka fulani ya askari. Wanapiga doria usiku, wanapiga doria. Sasa kuna bwana mmoja amezikwa na vitu vya thamani vingi. Kumbe kwenye msiba kuna jamaa wanaangalia, wanamzika na suti yote hii ya pesa yote, na saa nayo wanazika, angalia na pete, angalia na hivi viatu. Jamaa akapiga mahesabu akasema, ikifika tu siku fulani tunakuja tunafukua hapo. Jamaa wakaenda wakafukua. Wakagundua hata jeneza na lenyewe ni la hela nzuri. Kwa hiyo wakaamua kuondoka nalo. Kwa hiyo mmoja ameweka kichwani, mwingine amebeba vile vitu, kutana na polisi wa doria. Wenzake wakakimbia. Huyu wa jeneza akili ikafanya kazi haraka sana. Polisi wameshuka pale, jeneza lake halitupi. Akaanza kuongea mwenyewe. Niliwaambiwa nizike kijijini, wamegoma. Sasa nimeamua naenda mwenyewe. Polisi wakasema, he! Anaweza akageuza kibao akasema, hata hivyo naomba niondoke na polisi mmoja. Wale polisi wangejua wafu hawajui neno, wangemwambia huko chini ya ulinzi na vitisho vyako hapa. Biblia inasema wamelala, wamelala. Kwa hiyo kama wewe una matumaini na unaelewa ndugu yako alikufa katika Kristo, wala huwezi kulia kama watu ambao hawaamini. Kwa nini? Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Haleluya. Nilibahatika kwenda kumhudumia mgonjwa ambaye anakaribia kufa Muhimbili. Hali ilikuwa ni mbaya na hakuna namna, lakini alikuwa anaongea vizuri. Mke wake yuko pembeni, lakini ilibidi yule mama nimfukuze. Kwa sababu wakati naongea na huyu mambo ya imani, mama anaanza kukumbusha, sema aseme na ile dhambi ya mwaka 62, aseme na hii. Sasa nikamwambia mama, sikiliza, usipoangalia unatumiwa na shetani ili huyu mtu afe na hatia. Nenda. Mchungaji ayataje yote. Sasa sikia nikwambie, Mungu sio dikteta. Mungu ni baba anayetujali. Na nikwambie, tuliongea, kumbe yule mama alikuwa anachelewesha mambo. Alipoondoka tu nikamuuliza swali yule mzee, nikamwambia sikiliza, mambo ya listi ya dhambi zako hayanisaidii kitu mimi, wala sitakusaidia. Swali langu ni moja tu, unahitaji ulale katika matumaini? Akaniuliza swali moja, mchungaji, na dhambi ambazo nimezisahau Bwana anazisamehe? Nikamwambia yule mwizi pale msalabani hakuweka listi ya dhambi, ila alitamka neno moja tu, nikumbuke katika ufalme wako. Nikamwambia ukitamka neno moja tu na litoke moyoni, utamke mdomoni, nikumbuke Yesu katika ufalme wako, yatosha. Unajua yule mzee akasema maneno haya, Yesu, sina cha kuongea zaidi, unanifahamu, nikumbuke katika ufalme wako. Alipomaliza akatabasamu, akanishika mkono, akaniambia, mchungaji, mzigo umeisha moyoni. Haleluya. Haikupita masaa mawili akalala. Na pale alipokuwa amelazwa, ukimtazama, alikata roho akiwa na tabasamu. Mtoto wake mmoja ambaye nilimpenda sana, alikuwa Uingereza, alipokuja akasimuliwa lile tukio, yule jamaa akacheka. Unajua watu hawakosi cha kusema. Amechanganyikiwa, msiba babake nani? Mtu gani ambaye kwenye msiba anacheka? Yule jamaa anacheka, anafurahi. Namuuliza, kwani unafurahi? Anasema, mchungaji, silii hata kidogo. Nikamwambia kwa nini? Anasema, kama kuna kitu nimefurahia ni baba yangu kulala katika Yesu. Wote ambao wamelala katika Kristo, siku akija wanafufuliwa. Fungu la 15, kwa kuwa na utawaambia haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai Tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana. Hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa. Hao ndio namba moja. Usije ukajidai ukikutwa wewe ukiwa uko hai, kazi yako ni kubadilishwa. Sasa sikia, sikiliza hii. Usije ukaanza kuhangaika siku ile kwamba sasa naenda mbinguni au siendi. Nakupa njia rahisi tu ya kutambua. Kuna ufufuo wa aina mbili. Ikatokea umekufa alafu unafufuliwa. Ukisikia watu wanasema ule mji tuuteke, imekula kwako. Wala usisubiri vitabu kufunguliwa, ishakwisha hiyo. Ila ikatokea unatoka katika kaburi, unajisikia una nguvu, alafu juu unaona malaika, unasikia parapanda inalia, jua we ni wa kwenda. Haleluya. Sasa kuna vitu nataka uvizingatie katika hili fungu. Anasema anakuja na mwaliko, alafu na sauti ya malaika mkuu. Maneno haya mawili yana maana ambayo nataka uipate kabla sijafunga hubiri la leo. Yesu anapokuja ni sawa na rais. Hivi rais akikanyaga hapa Mwanza, watu hawajui kwamba rais amekuja? Kuna vitu tu utaviona utasema mzee yuko hapa, yuko hapa. Maana kwanza doria ni kali, yaani unaona tu hata yale maeneo ya Ikulu ukikatiza katiza tu, hata ukikaa tu pale ovyo ovyo unauliza unafanya kazi gani? Unaambia mimi mvua samaki. Unaambia hapa sio kwenye ziwa, ondoka. Unajua yuko hapa. Ukisikia anakuja na mwaliko, anakuja na escort ya malaika wa kutosha. Sasa kuna watu ambao wameibuka leo duniani wanawadanganya watu ya kwamba eti Yesu atakuja kwa siri ili kunyakua watu. Huo ni wizi. Sasa Yesu aje aibe, anaiba ni anamwogopa nani kwanza? Ukitaka ujue kwamba yeye haogopi mtu, nenda kaulize wale askari waliotumwa kumkamata wakati anatokea Getsemani. Ile tu ameuliza tu pale, mnamtafuta nani? Wakasema Yesu wa Nazareti. Akasema mimi hapa nikamateni wote. Tena hapo huenda tu ni malaika tu mmoja, wala hata hajafanya chochote. Huenda tu ni malaika tu ameambia we, huyu ni bosi wetu. Leo niambie anaogopa. Sasa mmoja akaniuliza, anasema mchungaji, watu wengi wameaminishwa kwamba Yesu atakuja kwa siri, ananyakua, anaondoka, ananyakua, anaondoka. Je, huenda hili litatokea? Nadhani kabla sijafunga mahubiri haya, kuna siku nitakufundisha namna ya kutambua roho ya mpinga Kristo. Mpinga Kristo kuna miujiza ameruhusiwa kuifanya. Biblia inasema atadanganya hata yamkini walio wateule. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa mpinga Kristo akija ili kuwapata watu akafanya mazingaumbwe ya kuwachukua watu. Nyie hamjasikia kuna mikoa umelala ndani asubuhi unaamka huko barabarani? Hamjasikia hiyo mikoa? Au umelala nyumbani kwako unajikuta huko shuleni kwenye kadawati umejikunja hivi. Sasa kama hao wadogo wadogo wanafanya hivyo, je, bosi wao? Kwa hiyo huenda wale wanaoamini hiyo kitu kuna siku itatokea. Mtasikia tu fulani ameondoka, hatumuoni. Sasa sikia, unaweza ukasema mchungaji, sasa wakichukuliwa na huyo mpinga Kristo wataenda wapi? Hata mimi sijui, lakini kule kwenye milima ya Upare kuna msitu unaitwa Shengena. Kwa hiyo wanaweza wakachukuliwa wakapelekwa Shengena wakakaa humo ndani. Mungu atusaidie sana. Yesu hatakuja kwa siri, atakuja kwa wazi. Kila jicho litamwona. Ni tamaa yako ya kwamba siku ile akija na wewe uweze kumwona. Kama unatamani hivyo, saa imefika leo ya kufanya maamuzi. Sikiliza, sikiliza. Huyu Yesu ana sifa zifuatazo. Alifufua binti mmoja katika mji wa Naini.